Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Mambo ni vipi Tanzania? Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media na msikilizaji popote pale ambapo upo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutuamini na kutambua kwamba hii hapa ndo sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata habari zote za sports pamoja na entertainment. Na leo nina story moja nzuri sana kutoka kwake mke wa Professor Jay ambaye ameandika ujumbe ambao kiukweli umegusa maisha ya watu wengi sana ambao wanafuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wamebaki wanajiuliza bwana, lakini ni ujumbe mzuri sana ambao ameuandika. Kitu gani ambacho mke wa Professor Jay amekiandika ebana? Basi nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ili mambo yawe sawa, ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu ambapo nakuwa nimeziweka kupitia hapa Umela Media. Neno subscribe limeandikwa kwa maandishi mekundu bwana. Kwa bonyeza hilo hapo kwako litasomeka subscribe na kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Kwanza kabisa, kabla sijakwambia kitu gani ambacho mke wa Professor Jay ameandika, nikukumbushe tu kwamba hivi sasa Professor Jay huyu hapa ni msanii mkongwe wa hip hop Tanzania, anaendelea kupata matibabu yake pale hospitali ya taifa Muhimbili mara baada ya kuwa ameugua kwa muda mrefu. Na uzuri ni kwamba serikali inasimamia kila kitu, kwa sababu nakumbuka siku za nyuma iliwahi kutoka taarifa kutoka wizarani kwamba rais ameruhusu serikali iweze kugharamia matibabu ya mwanamuziki Professor Jay kutokana na umuhimu wake kwenye jamii na vitu ambavyo amevifanya, lakini pia namna ambavyo amechangia kwa kiasi kikubwa kwa vijana wengi kufanya muziki kuwa biashara, muziki kuwa ajira rasmi ambao wanaweza kutegemea katika kuendeshea maisha yao. Kwa hiyo kila laheri Professor Jay, inaweza kurejea kwenye hali yako ya kawaida ili mambo yawe fresh kabisa. Sasa baadhi ya watu wanajaribu kuhusisha huu ujumbe ambao ameuandika mke wa Professor Jay na hali ambayo anapitia Professor Jay, lakini pia baadhi ya watu wakihusisha huu ujumbe ambao ameuandika mke wa Professor Jay na maisha ya kawaida ambayo binadamu wanayapitia kila siku. Lakini mimi binafsi naona kote huu ujumbe unagusa kutokana na namna ambavyo umesimama. Sasa mke wa Professor Jay ameamua kuandika ujumbe akiwataka watu kuto kukata tamaa katika maisha yao bila kujalisha wanapitia katika magumu kiasi gani, akiamini kwamba kesho itakuwa nzuri zaidi, kwa maana kwamba hata kama leo kuna mambo ambayo kiuhalisia mtu anaona kama hayapo sawa, basi unatakiwa kuto kukata tamaa. Yaani wewe hapo unayetizama kwa hivi sasa, yani inawezekana labda leo kuna kitu unaona hakipo sawa, unaona kwamba da hivi kesho itakuwaje. Muda mwingine unaona kama maisha hayana thamani, lakini hautakiwi kukata tamaa. Mke wa Professor Jay ametumia mfano wa maharage kwa maana kwamba kuna maharage ambayo ni mazima, kwa maana kwamba ni mbegu ambayo inachukuliwa na jamii kwamba inaweza kaota vizuri, alafu kuna maharage ambayo yanaonekana ameoza na kijamii inaonekana kwamba hayafai na huwa anatupwa mbali sana. Sasa ameandika kwamba wakati tukiwa wadogo nilikuwa nikiona mtu akitaka kupika maharage lazima achambue. Wakati wakichambua yale yanaonekana kwa macho ni mabovu hutupwa, na yale yanaonekana mazima hupikwa na kuliwa. Lakini cha kushangaza hayo mengine yalionekana ni mabovu, mvua ikinyesha huota na kuchanua. Na mama alituambia ng'oa tu hayo majani, lakini hayo maharage yaliyochanua na kupendeza yaweke udongo yachanue zaidi. Vivyo hivyo katika maisha, watu wanaweza wasione thamani yako kulingana na hali na muonekano wako kwa sasa na mazingira yanayokuzunguka. Watu wanaweza kukubagua, wakakutenga na kukutupa kwa kuona hufai, kwa kuangalia hali ulionayo kwa sasa. Brother, sister, hutakiwi kubishana nao, kaa kimya. Baraka zao zikianza kukujia, wataona jinsi utakavyochanua na kupendeza kama maharage mabichi yaonekanayo ya kupendeza yakiwa shambani. Hali ulionayo kwa sasa hivi ni ya muda tu na wala haitachukua muda mrefu, hakika utachanua tu, ila endelea kutenda yampendezayo Mwenyezi Mungu. Lakini pia mwishoni amemalizia kwa kumtakia Professor Jay aweze kupona mapema ili aweze kurejea kwenye shughuli zake za kawaida kama namna ambavyo jamii imemzoea na inamtegemea. Kumbuka kwamba mke wa Professor Jay amekuwa sambamba na Professor Jay tokea alivyokuwa ameugua mpaka hivi sasa, japokuwa hajapona, lakini bado ameendelea kuwa sambamba na yeye kumsupport katika namna moja ama nyingine kama sehemu ya faraja, kwa sababu tunajua kwamba mke ni moja kati ya nguzo muhimu sana kwenye familia bwana. Kwa hiyo yeye hivi sasa anaendelea kutekeleza wajibu wake kama kawaida. Lakini pia watu mbalimbali kupitia eneo la comments wameonekana kumuunga mkono mke wa Professor Jay kwa kile ambacho amekiandika, wakisema kwamba ameandika uhalisia wa maisha. Kwa hiyo wanamshukuru sana kwa sababu amewafunua kwa namna moja ama nyingine kwamba inawezekana kuna mwingine alikuwa anaona hivi sasa kama dunia imesimama, lakini anaweza akapata nguvu tena na kuanza kufanya kazi zake ambazo anazitegemea kwenye jamii. Bana, nikukumbusha kubonyeza neno subscribe once again, kwa sababu hapa ndio sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata habari zote za kiburudani pamoja na michezo na kila kitu kitakuwa kinaenda fresh kabisa. Utakuwa wa kwanza kupata ripoti zote pindi tu ambapo zinakuwa zimetupiwa hapa na mambo yatakuwa smart. Tukutane next time.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.